Jama Dubai bado tuko na walimwengu hapa, watu wanazungumza lile ambalo linawatoka ndo hilo ambalo wanatoka nalo bana. Dubai huku hakukariki. Huyu ni Diamond Platnumz akiwa na mrembo Zuchu. And of course leo nimegundua kweli dunia iko na haters hatari sana. Sijajua kwa nini, lakini nisikilize nikusikilize pia kwa kile ambacho utaniandikia, kwa maana tutasikilizana, si ndio? Unaweza kuwa sehemu ya mjadala huu kwa kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho kupitia place ya maoni hapo down imeandikwa comment, click then to the sawa, si ndio? Unaweza tu kuniandikia kile chochote sasa hivi hapa, and binamu yako mimi nikawa nakifanyia kazi. Mengi yanayojiri huko Dubanga, Dubai, lakini haters bana, da, imagine huyu jamaa kuna ujumbe ameandika mzito kweli kweli, na ni moja kati ya discussion kubwa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kupitia Instagramuni huko, TikTokuni vile vile huko watu wanazungumza, kuna watu wanamkosoa pia mshikaji, lakini kwa uzuri nchi yetu bana iko na uhuru wa kuzungumza, tuko na freedom of speech, si ndio? So unaweza kuzungumza chochote ambacho wewe unakitaka. Kwa hivyo hakuna baya, mwanetu yeye amezungumza na kwake, lakini ndio hivyo tena imeleta mgogoro. Wengine wanasema bila shaka mwanetu wewe utakuwa hauko pendoni, ndio maana umekuwa na chuki kiasi hiki, lakini wengine wameenda mbali wakidai pia kwamba tutalichukia ili penzi mpaka lini, na watu ndo wanapendana hivi, itakuwaje pale Simba atakapoamua kumuoa huyu Zuchu? Si tutajinyonga kweli kweli. Jamaa anaitwa Mwajabu Dengwa. Kwa maana sasa kama unataka kumnoa zaidi unaweza ukapita kwenye Instagram account ya kwake, anaitwa Mwajabu Degwa. Yeye ameandika hivi bana, na jamaa ameona sipapase macho. So wewe pia unaweza kunijuza kama unadhani alichoandika jamaa is lili kwenye hili penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakati huu tunaonyoka na kila fulani bana. Dubai maeneo ya Jangwani hapa panajuta kuwafahamu wawili hao, kwa maana ya Simba pamoja na bibi wake, yani wanajuta, panajuta penyewe kuwafahamu, maana wamepachafua kweli kweli. Huyu jamaa ameandika katika penzi watu hawalipendi ni hili, Diamond fanya kitu baba, hujawahi kutuangusha. Katulete kitu, achana na hii da. Sema hapa jamaa mwishoni kamaliza vibaya kweli kweli. Nimegundua ndio maana watu wamekuwa wanamkosoa, comments za chuki, comments za hasira zimekuwa mingi mingi. Nimekujuza utafahamu yote hapa hapa, kwa sababu hapo mwishoni jamaa anamwambia Diamond pia kwamba aachane na hii takataka. Sisi binadamu bana, kuna muda tunaumiza sana, na wanasema siku zote, nimewahi kusema Ngosha the Swagadon anaitwa Fid Q aliwahi kusema bunduki haiui watu ila watu ndo wanaua watu. Imagine huyu jamaa unapata ujasiri wa kumuita binadamu mtoto wa mwanamke, mama kama mama yako pia unamuita takataka. Alafu nimewahi kuuliza pia hizi tabia za sisi binadamu kama kupangiana kitu cha kupenda hizi tutaacha lini? Yani watu bana wanajitoa fahamu kweli hivi. Yani swali langu la kuuliza maana ya kupangiana vitu vya kupenda ni kwamba unahisi mwanamke unayempenda wewe ndio kila mtu anampenda. Hii confidence ya kuita mtoto wa mama mkwe takataka, unahisi unachopenda wewe ndio kinapendwa na kila mtu bro? Bana, binti Kiasila umeandika kitu cha maana sana. Acha watu wajue kile ambacho umewasilisha hapa kwa niaba ya, itakuwa poa sana, kwa sababu wewe pia umeona kama jamaa amepuyanga hivi. Binti Kiasile bwana, umeeleza vizuri. Unasema watu wana wivu eti katika penzi watu hawalipendi nyie wanga, acheni kutumia wingi kwenye ujinga wenu. Kwenye hiyo watu na sisi tupo, embu tuachieni kapo yetu na mpaka waoane, tupo hapa hapa, mkitaka mstake, ndio God kashasema yes, yani big big na yes yes da, si ndio? Ndio maana mimi nimesema kuna watu wa maana kabisa humo mtandaoni, sema hatujuagi tu. Unaona huyo hapo akaeleza vizuri kabisa. Kuna watu bana, I don't know nini ambacho huwa mnawaza. Imagine jamaa anasema katika penzi watu hawalipendi. Sasa kuna watu wamekuja kuuliza katika hawa watu ndio sie bro ama watu gani unawazungumzia? Mbona tunasemeana semeana hivi? Hem, tujifunze kujisemea peke yetu bana. Watu gani hawalipendi pendo? Eti na wewe pia mtazamaji ni moja kati ya watu ambao walipendi ili pendo kweli. Grace Paul umesema ila hakuna mwanamke Diamond anakula naye bata ise kama Zuchu kweli tuseme. Sema ayeje. Beauty umesema natamani kutuma voice note jinsi imekaa poa hii kapo inavutia mpaka inavutia tena. Bana we, raha kweli kweli. Wako watu bana. Nimesema Dubai bana kimehappen huko Diamond Platnumz na Zuchu pale kwenye lile jangwa wanajuta kuwafahamu kwa sababu jamaa wameuweka upendo hadharani, wanapendana nje nje.
Yani hivi asili hamna, mambo ni yenche yenche. Bana, aisee noma sana. Vipi Dewo unasemaje? Kuna kitu umewasilisha pia hapa. Umeandika poa sana. Unasema wabongo sisi tunajidanganya sana kwamba uzuri wa mwanamke ni makario, sijui sura mara weupe. Ndio maana wadada wengi wanateseka wakiona Mondi kazama kwa Zuchu. Na wengi, ai, jamaa kajua kueleza huyu. Anasema na wengi wanamuita Zuchu king'ang'a kwa sababu furaha yao ni kumuona hayupo na Mondi, ila yeye ndo kaweza, na yeye ndio kwanza penzi moto moto. Keep shining mama officially Zuchare. Da jamani, nimesema utayafahamu mengi hapa hapa, cause ukifahamu kile ambacho watu wanaendelea kuzungumza kwenye hili penzi. Huyu jamaa anaitwa Titimi anasema yani Diamond bwana akakosea sana kuchukua huyu Zuchu, kaacha perfume zinanukia za kina Tanasha Donna, kijana mchovu sana wa kuchagua. Zuchu hata watoto wa Buza wanamshinda. Ai, nimefanya hivi kwa sababu nataka tu kubalance, ujue kwamba wako haters, wako watu wanapenda, na sisi ndo binadamu, na maana halisi ya binadamu ni kuto kufanana fikra, lakini maana halisi ya binadamu kukamilika ni kuto kukosa watu wanaokuchukia na wale ambao wanakupenda, si ndio? I know that pia watu wanaenjoy kuona penzi linaendelea Dubanga huko. Na kama wewe ni yatima wa penzi za Todi utajionea maajabu, unaona kama ndio vile tena una bahati. Glory unasema dear Zuchu, you know by now I love you so much much. Mmetupa raha pia na sisi single people tumesogeana nanyi kwa hili penzi, mmejua kupendeza sana, na waombea na ikawa heri kila siku. Nso kuombea mema Zuchu, Mungu akuweke wewe na wote unaowapenda. Anasema nso kuombea tena nakuombea. Sawa bana, fresh sana bana, hivi ndivyo dunia inavyokwenda. Lakini Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameendelea kuprove pia kwamba mpango wa wao kuachana hawatoweza, yani bado wako pamoja sana. Molin Mo umesema do people actually know that as these people are human, ama mnaandikaga tu mtoe hasira zenu zote kwa peji ya katoto kadogo kama haka kazuchu kazuri. Shame on you, you are na vitu kama hivyo hapo bana. Wewe unadhani Diamond Platnumz kwa Zuchu? Hebu nikuache na hii, maybe wewe utaniambia uko saidi gani? Wewe ni wale baridi ama ni wale moto? Hebu niandikie tu kile ambacho kinakuvutia ukiwatazama hao wawili. Kama wanakuboa pia mwanangu, feel at home, tuambie tu kwamba mimi sipendezwi kabisa. Halafu kuna watu nadhani wanamuona Diamond Platnumz kama alitakiwa kuwa kwenye mahusiano gani, I don't know. Lakini ni kama alitakiwa kuwa kwenye mahusiano fulani hivi ambayo yani fulani hivi sijui, yani sijui. Yani mimi siyajui hata mnayataka ni yapi, sijui ni yale ya Rihanna kule, sijui ni kina Offset na kina Cardi B, I don't know. Au mimi ndo sielewi. Sawa bana, mimi na sign out bila hapo, then baadaye nikirudi stories zitakuwa mingi mingi.